Ya kwanza kuhusu kituo chetu cha afya, huduma ni hafifu, lakini bado rushwa. Tunaombwa sana hela hapo, yaani tunaomba sana hela hapo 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 kituo cha afya. Naomba ulichukue hilo na ulifanyie kazi. Tuma hata watu wako waje wafanye uchunguzi.
Mnaombwa fedha kwa mfumo gani?
Yaani kosa tu, yaani mwana ukienda pale kama unaumwa chochote kile, umeona unaombwa. Kwa mfano mimi kuna mtoto wangu aligombana na mtoto mwingine akawa ameteguka mkono, aka kajitu kakamia huku. Niliombwa hela hapo kama 200,000 na kitu, wakati niko kwenye kituo cha afya ambacho cha kwetu sisi wa Tanzania, bora ningechangia hata kiasi,
Na ukatoa, wakakupa risiti, wakakwambia ni ya nini?
na nikatoa. Ndio hawakunipa risiti, wakaniambia si huyo mtoto aliwekewa ofisi ile kwamba ya matibabu,
Kwa hiyo ilikuwa ni gharama ya kuwekewa POP, lakini risiti hukupewa.
ndio umeona. Kwa hiyo hapo sikupewa risiti na hizo taratibu zinaendelea mpaka leo, 200,000 kama 30,000 hivi, umeona.
200,000 na ngapi?
Ni hivi mheshimiwa, sisi tumeishi hapa miaka mingi, lakini matendo mzee tunayoyatendewa ni mabaya na ni mabaya kweli kweli. Hii sio zahanati. Ni bora nipeleke mtu wangu kwenye hospitali ya kutoa pesa kuliko kumpeleka pale kwamba ni wa serikalini. Maana yake ni kwamba haipo huduma tofauti na fedha zako. Mama anaweza akakufia hadharani na mtoto anaweza akakufia hadharani. Mheshimiwa, na kuomba kwa heshima na busara ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ujaribu kuitumia TAKUKURU ije hapa Nyarugusu iangalie matendo gani tunayotendewa. Jina langu ninaitwa Nyabenda Matias Sebastian. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni wakuu wengi wa wilaya waliowahi kuja hapa na mengi mazuri waliyatenda mpaka tukajenga hapo, lakini kujenga hapo si kwamba ndipo kupata misaada, ni bure bana. Kumbe bora tungeacha. Mheshimiwa, hawa watoto anakufa hata kwa aspirini ya 100, mseto wa 500. Maskini kama mimi, mwanangu anakata moyo kabisa. Mheshimiwa, ninasema mbele za umma wa Kitanzania, hapa tunateswa sana.
Nilipokuwa namtambulisha mganga mfawidhi, niliona mwangwi uliotoka kwa wananchi. Amekuja ndugu yangu hapa kueleza, na hii ndio faida ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba sisi viongozi tuwe na uvumilivu. Alivyokuwa anakuja, unaweza ukashindwa kumsikiliza, ukadhani kwamba labda sijui amekunywa au nini, lakini hoja alizoeleza ni hoja nzito kwa manufaa ya wananchi. DMO, kwa nini kituo hiki kinasemwa kwa mfumo huu?
Nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hoja iliyopo mbele yetu ni kuhusiana na swala zima la rushwa. Ni kweli tunakiri kwa sehemu kwamba kuna hizo changamoto zilitokeza, lakini hasa ziliripotiwa kipindi cha nyuma. Kwa uchunguzi ambao ulifanyika kwa wakati huo, yeye aliweza kubainishwa moja kwa moja kwa ushahidi ambao ulikuwepo kwa wakati huo. Lakini pia sambamba na kubainishwa na taratibu za kisheria kuendelea juu yake, lakini pia kama ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri iliweza.
Mtu ambaye anakuja amevunjika, gharama ni kiasi gani?
30,000.
30,000.
Lakini pia
Umemsikia mwananchi aliyeombwa 230,000?
nimemsikia.
Ulikuwepo wewe? Una muda gani Nyarugusu?
Si ni miezi 9 sasa.
Miezi 9. Jamani, hayo matendo yanaendelea mpaka sasa, kwamba yawezekana kichwa kimekatwa lakini mikono na miguu bado viko pale. Sawa. Sasa na kwa bahati nzuri mtoa hoja ameniambia kwamba nitumie watu wa TAKUKURU kujifunza. Ni hoja ambayo ametushauri kamati ya usalama.
Naomba nikiri kwamba tumepokea ushauri wake kwa 100% na tutafanyia kazi kwa 100%. Na tutajifunza kwa haraka kweli kweli. Kuweni na amani. Nyarugusu oye! Nasema kuweni na amani. Si tu tutajifunza kwa mfumo huo, mimi mwenyewe binafsi nitajifunza. Nitakuja kwa muda wangu ninaojua kituo cha afya cha Nyarugusu. Nitakuja nitamtafuta mwananchi ambaye atakwenda kutibiwa, mimi nikiwa nimejificha mwenyewe. Wale ambao wanafuatilia kwenye vyombo vya habari mnasikia na mnaona. Mfawidhi, wala mimi sitaki kukuhukumu. Nitakuja na sisi tutajifunza kwa spidi kubwa. Tumieni siku ya leo kwenda kufanya kikao. Badilikeni. Waambie watumishi walio chini yako wabadilike. Unaweza ukawa umekuja kwa ajili ya kufanya mageuzi, lakini ukawa unapata wakati mgumu na syndicates ambazo ziko pale. Yawezekana ndio maana hata access ya mfumo hawakupi mpaka leo. Hivi una miezi 9. Halafu mimi pale nilijua ana wiki moja. Miezi 9 mfawidhi hana access ya mfumo. DMO upo. Miezi 9 mfawidhi hana access ya mfumo. Michezo gani mnayoicheza? Kitu gani ambacho hamtaki huyo akijue kwenye mifumo? Overall in charge asiwe na uwezo wa kuingia kwenye mfumo. Na wakisema kama hivi mnawashughulikia. Mimi nawaambia badilikeni. Sio muumini wa kumwonea mtu. Nitajifunza, nitawapa ushahidi wa kujifunza mimi mwenyewe. Na kwa sababu leo nawapa wananchi hawa, mimi niwaambie wananchi, ukifika ukaombwa rushwa nijulishe. Tunazo fedha za kutosha pale TAKUKURU. Tutakusaidia. Nitakuletea mwenyewe tena kwa gari hata kama ni usiku. Nitakwambia ondoka hapo, njoo huku kwenye miti huku chini, chukua hizi hapa. Mpelekee. Ile unamaliza kumpelekea na mimi naingia kuchukua hela zangu. Tutajifunza kwa haraka mno. Hatuwezi tukaacha watu wamchukie Daktari Samia Suluhu Hassan eti kwa uzembe wa watu wachache huku chini. Haiwezekani. Maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni sisi tuwahudumie watu kwa weledi mkubwa. Chukueni angalizo lililotolewa kwenye mkutano huu kwa umakini mkubwa sana. Mfawidhi Mapalala, chapa kazi. Kuna vitu vinakukwamisha, tueleze. Sawa, tueleze. Mkurugenzi, nadhani umesikia.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.